Binafsi kama meneja wa club na kimaandalizi ya haya mashindano, asilimia kubwa tuseme kama si asilimia 80 basi 90 yote yamefanyaje, yamekamilika, na kwa sasa hivi kilichobakia ni sisi tu kuile tarehe husika iliyotajwa ya mashindano kufika ili tuweze kuwa katika ushiriki ama ushindani husika wa hayo mashindano. Kwa maana upande wa wachezaji wote ambao wapo mikoani, walikuwa waliokuwa nje ya nchi wameshawasili Tanzania, wameshakuja mapema kwa ajili ya kufanya preparation, na kwa sasa hivi tuna session tofauti tofauti na wachezaji, wana session za team, wana session za tournament ya individuals kwa maana ya single ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kimsingi maandalizi kama maandalizi kwa upande wa club kama club ya Q Master yako vizuri, yako vizuri kwa maana ya wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya kushindana, kuhakikisha ushindi unabakia katika club. Licha ya kuwa sisi ndio waandaaji, lakini pia itapendeza kwa maana zile nafasi za kwanza zote upande wa timu na mchezaji mmoja mmoja zibakie hapa katika klabu yetu, kwa sababu tumeweka hii tournament kwa kuhitaji challenge kutoka nje, kwa maana ya kuwa invite watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia katika klabu yetu sisi tunako tuna watu vile vile kutoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi kimaandalizi tuko vizuri. Naweza kuzungumzia kwa sababu klabu yetu ina levels tofauti tofauti za wachezaji, na kwa mpaka sasa hivi tulipofikia, kwa wale wachezaji ambao wana level ya chini, naona hata viwango vyao vimebadilika kwa sababu katika klabu yetu wameingia maingizo mapya wachezaji wa kigeni ambao wana uwezo mkubwa. Wale wamekuja kuleta changamoto kubwa kwa wachezaji wa ndani hususan wa klabu yetu, kwa maana katika training session zao ni tofauti na hao wa ndani. Kwa hiyo unakuta vile vitu ambavyo wao wamekuja navyo, hao wa ndani ambao wako chini kidogo level zao wanajifunza vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo mabadiliko makubwa sana yametokea kwa hao wachezaji kimchezo, kwa maana ya uwezo, yaani viwango vyao vimebadilika, na imani katika haya mashindano tutarajie surprise nyingi sana kutokea katika mashindano haya, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa Q Masters wapo vizuri kwa sasa, yani wako vizuri kwa maana anaweza kushindana na mchezaji yoyote kutokana na level za wachezaji ambao tuko nao katika klabu. Tuna level tofauti tofauti na tujaribu kuwachanganya kwenye kucheza ili waweze kujipima na watu wa kila aina, kwa maana kuna wachezaji ambao wako ni ile pure grade 1 ya Afrika unakutana nao katika club, ile pure grade 2 Africa unakutana nao katika club, mpaka grade 3 mpaka grade 4. Kwa hiyo ukiangalia katika levels wachezaji wetu kimsingi wengi wata improve kwa sababu wanakutana na kila aina ya wachezaji ambao wako nao ndani ya club. Kiuhalisia kwa sasa hivi Watanzania, kwa maana Watanzania wachezaji, wadau pia na mashabiki wa mchezo wa pool table wanapaswa kujua kuwa mchezo sasa hivi unakuwa, na kukua, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kuwa mchezo wetu unakuwa ndo kama hivyo la ingizo la wachezaji wa kigeni kutoka mataifa tofauti tofauti. Hapo awali hichi kitu hakikuwa kinawezekana kufanyika, lakini kwa sasa hivi kishakuwa kinafanyika, na uwepo wa wachezaji wa kigeni katika klabu yetu ya Q Master inapelekea hata vilabu vingine na wao wanatamani kuwa wachezaji wa kigeni, kwa maana wanaona matunda ya Q Master kumiliki wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo na imani baada ya mwaka huu, mwaka unaofuata, klabu nyingi za Tanzania zitakuwa na wao zinamiliki wachezaji wa kigeni, kwa sababu wataona yale matunda ambayo yatakuwa yanatokana na ile ujio wao wachezaji wa kigeni kwa kupitia hapa Q Master Billiard. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona katika mashindano tutakaoshiriki, yani possibility ya sisi kufika finali ni kubwa kuliko klabu nyingine yoyote. Kwa sisi tunapenda katika mashindano yoyote hapa ndani tunaonekana kabisa hawa ndo washindi wa haya mashindano. Kwa hiyo unakuta kila timu tunakutana nayo wanacheza kwa kuhofia kwa sababu ya quality ya wachezaji tuliokuwa nao katika klabu yetu. So uwepo wa wachezaji wa kigeni imeongeza vitu vingi sana katika klabu yetu, vingi sana, na sio katika tu klabu yetu, mpaka katika mchezo kiujumla. Sasa hivi mchezo wetu sasa hata wachezaji wenyewe wanaanza kuheshimu mchezo, kwa sababu mtu anatoka nje anakuja hapa anakuwa katika maisha ya hapa kama yeye. Kwa kama alikuwa anachukulia kuwa pool kama ni mchezo wa kiuni, basi atabadilika, kwa sababu kuna watu ambao wanatoka huko wako kwa ajili ya kufanya mchezo wa pool kama ajira zao, na kweli wanapata riziki, wanapata vipato kupitia pool table. Kwa hiyo na imani mentality, mindset ya wachezaji wetu zitabadilika sana kwa maingizo yao wachezaji wa kigeni, lakini pia vile vile kwa maana ya kujifunza, kwa sababu mchezaji wa kigeni mpaka anakuja kucheza pool Tanzania anajiamini, na sio tu kujiamini, anajua anachokifanya. Kwa hiyo yule akija, kuna tabia atakuwa wanaziadapt hao ndani kupitia yeye, kwa maana ya michezo na misingi.
Kwa sababu kila mchezo kama ni mchezaji lazima uinvest katika discipline, uinvest katika practice. So wachezaji wengi wa kigeni unakuta hivyo vitu wanakuwa navyo. Kwa mfano kama sisi hapa tuliokuwa nao wana discipline ya hali ya juu, wana practice, yani wana practice muda mwingi kuliko hata wa ndani. Kwa hiyo unakuta hata wa ndani wengine walikuwa wana practice labda 1 hour 3 hours per days. Sasa hivi nao wameenda mpaka 6 mpaka 8 hours practice. Kwa hiyo unaona kabisa hivi vitu vikienda ndani ya mwaka, baadaye tutakuja kuwa na vizazi vikubwa sana katika mchezo na ushindani utakuwa mkubwa sana katika bara la Afrika na mpaka duniani, kwa sababu watu wanakuwa wanafanyaje, wanaambukizana yale material kutoka mataifa tofauti tofauti, na vitu kama hivyo vinaweza vikashawishi sasa hata wawekezaji, kwa sababu ile quality ya wachezaji ambayo inakuja sasa hivi, mtu yeyote ukiwa unaangalia pool sasa hivi huwezi kuwa bored, kwa sababu wanaonesha vile vitu ambavyo wanavyo kutoka ndani. Umeona bwana. Kwa hiyo kiupande wangu ujio wa wachezaji inasaidia sana katika kukuza mchezo wetu na vile vile kubrand mchezo wetu, kwa sababu nikizungumzia kama klabu yetu ya Q Master kwa sasa hivi kwa Tanzania ndio klabu ambayo inafuatiliwa na watu wengi Afrika, kwa sababu kila mtu anataka kujua Q Master kwa nini imeweza kumsajili mchezaji kama Fikot kutoka Zambia, kwa nini imeweza kumsajili mchezaji kama Royd kutoka Zambia. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kujua, anakuja kufunua kiundani, ndio mwisho wa siku atakutafuta kiongozi. Binafsi napata call up nyingi sana za wageni ambao wanaje kujoin katika klabu yetu, ila sasa huwezi kuchukua wageni wote kuingia katika klabu moja, ila naamini kwa hizi klabu nyingine kama watakuwa na wao wanahitaji kumiliki wachezaji wa kigeni ni rahisi sana, kwa sababu hata sisi hapo awali tulipoona kabisa hatuwezi kufanya international tournament alafu tunakuwa na local players wale, yani watupu, inakuwa haiwezekani. Lazima tufanye kitu cha tofauti, ndio tukashawishika sasa kuanza kusajili wachezaji ambao tunaona kabisa hawa tukionao katika club tutanufaika nao katika upande wa kuacha zile materials ya kwa wachezaji wetu, lakini vile vile kuwa shape wachezaji wetu kuwa professional. Kwetu itakuwa ni rahisi sana katika nini, katika kujenga hivyo vitu discipline wise wako vizuri, umeona bwana. Kwa katika mazingira kama hayo ujio wao una mafaida kubwa sana. Kwa na imani hata vilabu vingine tumeshaenda katika mashindano tofauti tofauti, wengi mwanzoni walikuwa wanahisi kama hatutofika vile wanavyotaka wao, lakini sasa hivi wame approve kwa sababu hakuna mchezaji sasa hivi ambaye atamani kuja katika klabu ya Q Master kwa sababu ya malezi tunawalea wachezaji wetu, pia kuweza kuwahandle wachezaji wa kigeni kwa mpaka sasa hivi sio kitu kidogo. Kwa hiyo unakuta kila mchezaji ambaye anataka mafanikio anataka kujiunga na klabu yetu, sio tu wa ndani mpaka wa nje. Tunasumbuliwa na wachezaji wengi tena na ni wakubwa kwa hapa Afrika, wanatamani kuja kucheza katika klabu yetu. Kwa hiyo unakuta katika mazingira kama hayo, ile heshima ya mchezo ndani ya nchi lazima ikue, kwa maana okay, sasa hivi nikienda Tanzania kuna klabu ambayo inaweza kanimiliki. Kwa unakuta mtu anakaa anawaza kabisa namna gani atafika Tanzania, na yule akifika Tanzania ni rahisi sasa sisi na sisi kutoa zile za kwetu kupeleka kule kwao, kwa sababu inakuwa tushatengeneza mabalozi kwa kule kwao. Kwa mfano kama sasa hivi sisi tunafuatiliwa sana na watu kutoka Zambia kwa sababu tuna watu wao hapa tuko nao katika klabu. Tunafuatiliwa sana na Waganda kwa sababu kuna wapo wachezaji ambao wako hapa katika klabu yetu wana ukaribu na Waganda. Tunafuatiliwa sana na Wakenya. Kwa hiyo unakuta katika vitu kama hivyo, kama tunaamua sasa kufanya jambo labda kitaifa linahusu labda masuala ya East Africa movement yoyote, ni rahisi kutufikia kwa haraka kutokana na hizi movement za mchezo zinavyozidi kukua kwa sasa hivi.
Uwekezaji huu umezingatia jinsia ama ameanza na jinsia moja kwanza, pengine baadaye angalia mbele?
Yeah, of course umezingatia jinsia, lakini kwa sasa hivi kwanza jicho letu lilikopo kwanza kwa wachezaji wa kiume, lakini nadhani next year tutafanya maingizo mapya ya wachezaji wa kike, kwa sababu wapo ambao wachezaji wa kike wanataka kuja katika klabu yetu, kwa sababu wanauliza mna Queen, Q Master Queen, na ndio tupo katika program sasa hivi ya kuongeza hawa wa kike katika klabu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna wachezaji kama wanne ambao ni Q Master official player wa kike, ambao wao nadhani mwakani watakuwa kama saba hivi. Kwa hiyo ina maana wa ndani wakiwa watano, wa nje wakiwa wawili, at least hata katika mashindano yanayofanyika kimataifa nje ya nchi huko inakuwa rahisi sisi kuwa na washiriki ambao wana ushindani. Kwa hiyo tunavyoenda huko kwenda kushiriki hayo mashindano, tunaenda kupambana na watu ambao wanajua kabisa hawa kutokana na quality yao wanaweza wakatupa kitu. Ila kwa mipango tukopo nayo kwa sasa hivi, tuko katika session ya kuchukua kwanza wachezaji wa kiume ambao tukishamalizana na hao wa kiume kwa idadi ambayo tunahitaji, ndio tutahamia kwa wa kike. Japokuwa wa kike wapo ambao wanahitaji kujiunga katika klabu yetu wa nje, Lakini pia wa ndani almost wote wanakuwa katika klabu yetu kwa sababu wanaona misingi ambayo ipo katika klabu yetu. Hakuna mchezaji ambaye anadharaulika, wote wanaheshimiwa, na wachezaji kama wachezaji wanakuwa wanaheshimiana vile vile, wanapeana support katika kila jambo. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanavyoona malezi ambayo tunawapa wachezaji wetu, maisha ambayo wanaishi katika klabu, kwao ni rahisi kushawishika kuja kujiunga na klabu yetu.
Meneja, zungumza na Watanzania ambao hawajui mashindano haya yataanza lini, yataisha lini, na pengine location wise, mtu anapotamani sasa kufika New Q Masters, inapatikana mazingira gani ili aweze kufika?
Sawa. Klabu yetu ya Q Master Billiard Center iko Manzese, Argentina hapa karibu na Nefarend Hotel ama Friends Corner Hotel. Ukifika hapo, kwa sababu ishakuwa maarufu kwa maeneo haya, mtu yeyote anakuelekeza, hata mtoto mdogo anakufikisha hapa katika hii club. Kwa maana ya mashindano yanaanza tarehe 8 mwezi wa 8 na kumalizika tarehe 11 mwezi wa 8. Nipende tu kuwakaribisha wadau, wapenzi, mashabiki wa mchezo wa pool table waweze kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mashindano. Although patakuwa na kiingilio kwa ajili ya kutengeneza thamani ya mchezo, kwa sababu watu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunataka kuja kuwa na tuwe na shindano la tofauti kidogo, kwa maana ya mtu ambaye anakuja katika mashindano ni yule mtu ambaye anapenda kweli mchezo na ni supporter wa kweli. Na akija katika hayo mashindano hatakuwa bored, kwa sababu kuna kila aina ya quality ya wachezaji ambayo itakuwepo katika haya mashindano kutoka mataifa yote ya Afrika ambayo yana wachezaji wakubwa. Wametuhakikishia watakuja kushiriki hayo mashindano, na vilabu vyote vikubwa vya katika bara hili la Afrika vinakuja kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo kama unapenda pool table, upo Tanzania, upo Dar es Salaam, haya mashindano sio ya kukosa kwa kweli. Kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 mwezi huu wa 8 2025, unatakiwa ufike hapa Q Master Billiard Center ama Q Sport Lounge uje ushuhudie haya mashindano, kwa sababu yatakuwa ya kitofauti. Na imani mpaka sasa hivi kutokana na mwitikio uliokuwepo wa nje na ndani ya nchi, haya mashindano yatakuwa hayajawahi kutokea Afrika. Kwa maana mimi nishahudhuria mashindano tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Kuna nchi ambazo unajua kabisa zenyewe zinaandaa mashindano, lakini washiriki wake ni wanakuwaga ni wachache kuliko hata wa kigeni. Hiyo imekuwa tofauti kwa hapa Tanzania. Lakini pia vile vile nchi hizo zinaweza zikaandaa mashindano ya kimataifa, alafu unakuwa na washiriki wachache kutoka nje ya taifa lao. Hiyo imekuwa tofauti na hapa, kwa sababu kila nchi inakuja kushiriki haya mashindano. Cha kwanza ni Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo ina amani na ina upendo kwa kila mtu. Cha pili ni mchezo wa pool table, kwa sababu wanaopenda mchezo wa pool table. Kwa hiyo kwa Tanzania hii kwa maana ki tournament ya klabu kama klabu kuandaa ni kwa mara ya kwanza kufanyika na kwa zawadi hizi ambazo tumeziweka. Lakini kwa maana ya mchezo kwa kufanyika hapa wa international, miaka ya nyuma sana, imeshapita miaka almost 15 kufanyika mashindano ya Afrika katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa hii imekuwa sasa ya kitofauti, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni mashindano yanahusisha vyama vya michezo, lakini sasa hivi ni vilabu na mtu mmoja mmoja individual, kwa maana mtu anaweza akatoka katika nchi yake ambaye anajiamini anaweza kucheza, akaomba ridhaa katika nchi yake akaja akashiriki, ama hata asiombe ridhaa katika nchi yake akaomba tu nafasi ya kuja kushiriki kwetu sisi, tunampa tu taratibu kwa maana ya kushiriki viingilio vyake vya kushiriki haya mashindano. Na kweli kwa unakuta mwitikio umekuwa mkubwa sana kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ukifikiria kama majirani zetu Kenya, Uganda na Rwanda, Malawi, washiriki wamekuwa ni wengi kiasi kwamba mimi binafsi sikutarajia kabisa ni kama Uganda, Kenya, Malawi kuwa na washiriki wa design kama ile. Ukija South Africa hawanaga kawaida ya kutembea sana katika nchi za watu kwenye mashindano, lakini kwa sisi imevunja rekodi. Tuna washiriki kutoka South Africa karibia 12, hao ni kutoka South Africa tu peke yake. Ukija katika nchi kama Zimbabwe na yenyewe yani ndio imevunja rekodi, kwa sababu wa Zimbabwe wamezidi sana kutoka nchini kwao wachezaji wanne watatu, lakini mpaka sasa hivi tuna washiriki 16 kutoka Zimbabwe. Ukija katika nchi kama Malawi hawanaga kawaida, wana mwakilishi mmoja, lakini mpaka sasa hivi wa Malawi wako almost wachezaji 15. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa idadi hiyo, ina maana hata katika mazingira ya fursa kwa hapa eneo la Manzese hoteli nyingi zitapata wageni kwa siku hizi zote ambazo watakuwa wamekaa hapa, kwa sababu hizi hoteli za karibu zote zishakuwa buki na nyingine zimeshashindwa tena kuhimili nini Kuhimili hawa wageni ambao wanakuja, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo unakuta ni wachezaji wengi kutoka mataifa tofauti tofauti. Upande wa kina mama ndio huko mimi sikutarajia kabisa ushiriki wa wanawake, kwa sababu wanawake wenzetu hawa wako nyuma katika kujitoa. Unakuta kuna baadhi ya mataifa kama Uganda, Kenya ndo wanawake wa kule wanapenda sana kucheza. Lakini sasa hivi nimeshangaa nchi kama Malawi ina washiriki wa kike 10 katika haya mashindano. Nchi kama Zambia ina washiriki wa kike 5 katika haya mashindano. The same to Zimbabwe ina washiriki 5. Kenya huko ndo wanakuja washiriki zaidi ya 20 wa kike. Uganda wanakuja washiriki zaidi ya 15. Kwa hiyo ukipiga hesabu idadi ya wageni ambao wanakuja kushiriki mashindano ni wengi kuliko hata wa ndani. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha wadau na wapenzi wa mchezo wa pool table waje waangalie. Naamini next year tournament ya next year itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo ina maana uwepo wao watatusaidia pale penye mapungufu kuweka sawa. Pia vile vile support zinahitajika katika mchezo. Investment katika huu mchezo inahitajika kwa sababu hichi kitu kinafanya sasa hivi ni maandalizi ambayo tumefanya muda mrefu, lakini katika swala zima la budget unakuta vitu vingi vinahitaji pesa, ila ndio hivyo, kwa sababu tuko hapa tunaendesha club, unakuta kuna budget nyingine baada ya kuipeleka kwa wachezaji tunaenda katika haya mashindano, na pia vile vile viingilio, kwa sababu ya tumeweka viingilio vinasaidia kukava baadhi ya cost, lakini still haiwezi kumaliza cost zote. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha tu wadau wawekezaji wa mchezo wa pool table na ambao wanapenda kuwekeza katika michezo, watufate, watushike mkono. Chama chetu sisi kiko tayari na mtu yoyote kuja ambaye atakuja kusupport mchezo, wao watampokea na watawaleta kwa watu kama sisi, kwa sababu ni watu ambao tupo tayari katika kutengeneza misingi ya mchezo katika taifa letu, kwa sababu hakuna mchezo wa kiuni, kila uni ni tabia ya mtu na michezo ni ajira. So tukiinvest vizuri katika michezo, basi kuna kundi kubwa la vijana litatoka mtaani huko litakuja katika michezo, katika ajira. Tusitegemee zile ajira ambazo ziko official. Hii michezo iko katika system nzuri ambayo kila Mtanzania ambaye anajua kabisa mimi napenda pool table na anaweza kujipatia kipato kupitia pool table na anaweza kupata mafanikio makubwa, kwa sababu tunaona hata zawadi ambazo zimewekwa katika haya mashindano ni zawadi kubwa ambazo zinaweza kubadilisha maisha ya mchezaji, zikabadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, kama wanatokea wadau wakaongeza zawadi, itakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Meneja, mimi nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema.
Asante sana. Shukuru pia.